Section. Focus.
We Priska,
Pili unaitwa kwa.
hebu njoo hapa.
Umeona? Nusu ya section. Focus. Sawa.
Yaani wewe usitaki kuelewa sana lugha, ila cha msingi elewa ulichoelekezwa, sawa? Na hata hivyo lugha ikikushinda sana, wapo ambao wanaelewa. Kwani wewe hamna mabinti zao ambao wanaelewa hichi kitu unachokitaka kufahamu? Wapo. Basi sasa hao watu, yani after class unawafuata, sawa?
Ah, no, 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 no. Ameushika huyo hapa, ameshaokoa. Sio mimi.
Be.
Sasa Priska,
Be mwalimu.
hivi nishakwambia kukaa na hawa wavulana.
Hey, mwanzo tulianza kwa imani juu ya mwalimu, tukampa ndugu zetu, kaka pamoja na dada zetu, tukiamini atawamulikia mwanga kwenye giza, waone ndoto zao waweze kufika. Kumbe matarajio hayakwenda sawa, hata imani zetu hazikuwa dawa, zikuweza kumponya ticha alipoingiwa tamaa kula vifaranga vyake mwenyewe yaliona sawa. Tabia ikashamili na ikazaa matunda. Baada mabinti wawili kubeba mimba, moja aliogopa kutoa, kangoja kulea kinda, kawaeleza wazazi baada uzito wa siri kumshinda. Wa pili alipenda shule kuliko mtoto, akataka kupambana na hizi changamoto. Binti usiku wa manane alimeza dawa, kwa bahati mbaya mipango hazikwenda sawa, hakuweza vuta tena.
Mshanikataza nisikae nao.
Hasa kwa nini umekaa nao pale?
Tulikuwa tuna discuss mambo ya darasani, tulikuwa tumepewa homework.
Nishakwambia Priska, discussion wapi? Mimi wavulana nawajua, wanafunzi nawaelewa. Waweza kukushusha kwa kitu kidogo sana. Halafu mimi na moyo. Masuala ya homework mletee Mwalimu James. Mimi kila kitu naweza nikakufanyia. Au niwafate?
Hapana mwalimu, usiwafate.
Sasa sikiliza, utanifanya hao watu wapate adhabu na wafukuzwe chuo. Umenielewa? Lakini mimi naumia, nakupenda bana.
Nimekuelewa. Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Sirudii tena kukaa nao. Sasa hivi sikai nao tena, naenda kukaa.
Kwa hiyo umenielewa kabisa?
Nimekuelewa.
Hebu kashike basi yaka mizigo.
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Hapo sasa nimefurahi. Kuwa makini, sawa?
Ndiyo.
Chochote kile ambacho kinaendelea hapa niambie. Mimi nitakupa kila kitu. Mimi ndo Mwalimu James bana. Mwalimu nani?
Mwalimu James.
Mimi ndo mwalimu.
James
Mimi naenda ofisini. Baadaye uje.
ofisini.
Ichansi mnayoichezea wenzenu wanaililia. Ichansi mnayoichezea wenzenu wanaililia. Ichansi mnayoichezea wenzenu wanaililia. Ichansi.
Oh, Tausi na Datu afadhali nimewaona. Habari zenu?
Salama.
Mambo.
Poa. Ah, unajua ni kuna kitu kimenikaa hapa. Nataka niwaambie ndugu zangu. Unajua nini? Yaani naomba tu mnishauri kwa sababu nyie ndio mmenitangulia kwenye masomo. Unajua nini? Yaani kweli mimi nachukua elimu aina mwisho na pia nachukua fani ya umeme. Sasa kule elimu aina mwisho kule kwanza nishaona sipati kitu kule. Yaani sielewi kulingana na lugha inayotumika. Si unajua? Lakini tukirudi tena kwenye fani, nilizani labda fani yangu nitaweza, lakini ndio hivyo, yani kwenye fani ndo kabisa sielewi. Yani kule mwalimu akianza kufundisha nakwambia sijui main switch kuunga, sijui ya madikebo, mara sijui soda, yani mimi ndo nakuwa sielewi kabisa, yani gangai simuelewi darasani. Lakini unajua nini, mwisho wa siku nimeamua kipi? Yani nimeamua tu kurudi nyumbani nikafanye tu hata biashara ndogo ndogo hizi, si unajua ujasiriamali tunafundishwa. Kwa hiyo ndio hivyo, nimeamua tu nirudi nyumbani nikafanye biashara.
Ah, Amina.
Anataka kurudi nyumbani akawe mama lishe. Hapana Amina, kumbuka hapa wazazi wako wamekuja kukuleta kwa ajili ya kuweza kupata elimu. Kwa nini urudi nyumbani? Bado mapema sana. Amina, mimi pia nilipofika hapa masomo yalikuwa naona magumu sana. Nilikuwa elimu haina mwisho, nikachukua na fani ya umeme pia, lakini nikajitahidi, ninasoma. Hapa sasa hivi nimebakisha wiki 2 tu niende kwenye chumba cha mtihani. Umeona? Sasa hapa nilipo ukiniangalia, ukinipa kwa upande wa fani, ukinipa wiring, nyumba yenye vyumba 3, iwe vyumba 6, viwe 10, vyovyote vile nafanya wiring vizuri na naweza. Sasa kwa nini wewe ukate tamaa? Kumbuka hapo umekuja kusoma rafiki yangu, usikate tamaa. Sawa Amina? Eti Datu, unaonaje kuhusu swala la Amina arudi nyumbani?
Kwa upande wangu mimi rafiki yangu Amina, swala la kurudi kijijini hai make sense kabisa. Yaani inagoma kabisa kwenye kichwa changu. Yaani siwezi kuruhusu urudi kijijini. Ukirudi kijijini sana sana utaenda kuolewa, utafubaa tu huko. Na karne tuliopo sasa hivi, hakuna mwanaume ambaye anataka mwanamke golikipa. Yaani atoke akatafute akulete nyumbani uje, akuletee nyumbani uje kula. Na utapata tu mzigo kwa wazazi wako na fedheha kubwa, kwa sababu wazazi wako kule kijijini wanajua kwamba umekuja mtoto wako kusoma na kurudi kule utawasaidia. Rafiki yangu, sikushauri kabisa swala la kurudi kijijini wala kuchukua maamuzi mengine yoyote.
Ehe, afadhali nimewaona. Habari zenu?
Safi mama.
Salama, wazima.
Wazima? Shoga yangu nilikuwa nimekutafuta, yani nimezunguka kokote kwa ajili ya kumkimbia Shilinde. Si unajua huu muda wangu wa kutoka tena.
Mimi huyu hapa. Mimi ndo huyu mama.
Shoga, shika hichi kitenge. Nisikilize sasa.
Subiri, subiri, subiri kwanza. Umependeza sana.
Shoga, ndio mapigo yangu. Kwani umenisahau? Kwanza niangalie vizuri.
Mama, nakuona, nakuona kwa macho yote mawili.
Niangalie vizuri kwanza. Niangalie. Unaona kama nilivyopendeza?
Nakuona. Yaani umependeza.
Yaani unajua shemeji yako sasa hivi hapendi mbambamba. Yaani shemeji yangu yuko vizuri.
Na hunaga ugaigai, unaga.
Yaani shemeji yako hataki yale kwamba eti nitoke hapa nini kama nimevaa madera, sijui madera, sijui masura ya nini.
Uende kanisani wala msikitini mama, umependeza.
Ndio hivyo. Shoga zangu sasa. Naomba mniandikie rokoo.
Hapana, kwa upande wangu siwezi kukuandikia roko. Labda kwa Datu na Amina wanaweza kukuandikia.
Shoga yangu, mimi kwenye loko kanisamee dada.
Hapana.
Sasa sikilizeni. Nyie si mnamuogopa, yani sasa hivi nyie mnamuogopa Shilinde, si mara kale kamku. Mnaogopa nini? Jueni nyie sasa hivi mshakuwa watu wazima. Nyie si mnaogopa? Mimi sasa hivi yani bakiza wiki hizi. Yaani sasa hivi simuogopi mtu yoyote. Yaani sasa hivi dunia ishakuwa ni ya kwangu. Chuo hiki kishakuwa cha kwangu.
Kabisa.
Sasa sikieni. Mimi hapa naondoka. Shilinde wala kale kamkuu kale. Wakinipiga wakiwauliza si shoga yenu yuko wapi? Mwambie sasa hatujui. Mmenielewa sijui.
Kabisa mama, hata usiwaze, limeisha.
Sikieni, mimi naondoka. Mnataka niwaletee nini?
Mama, leta chips. Usiweke pilipili. Weka kachumbari. Mitomato sasa ya kutinti. Yaani hivyo vitu ndio vya muhimu kuzingatia. Chumvi kwamba. Naelewa na kitu gani?
Shoga, unajua wewe uniangushagi, yani siku zote uniangushagi wewe, yani mimi nakukubali. Sasa sikia, na nyinyi mnaletea nini?
Amina mama.
Hapana, mimi usiniletee kitu chochote.
Yaani nyinyi mtaka kwenye kuogopa, mnamuogopa Shilinde au yule mkuu? Yaani nyinyi kila siku nyinyi ni watu wa kuogopa. Kila siku nyinyi watu ni wa kuogopa. Sasa sikieni, mimi naondoka. Nyinyi mkaa hapa mnakula makande yenu ya kila siku, makande, ugali, maugali, maharage yenyewe yamejaa wadudu. Nyie kila siku makande, makande. Basi mimi naondoka, shoga yangu, usijali nakuletea. Yaani si unajua na shemeji yako si unamjua?
Leta mama. Uhakika.
Mimi ndo naondoka hivyo.
Shogangu sasa vinyama nyama vidambwe dambwe nini?
Usijali shoga yangu, nakuletea.
He, Datu, kwa nini umwagize chipsi? Kumbuka hapa umekuja kusoma na wasichana wengi hapa chuoni wanakimbilia chipsi ndo zinazowaponza, na wewe unataka uzile hizo chipsi. Datu, kumbuka umekuja kusoma, na kwa nini umsapoti Angel katika yaani unamsapoti katika mambo yake? Kwa nini? Na hizo chips atakazozileta Datu, naomba usizile. Ukizila sio rafiki yangu tena.
Shogangu, mtanisamee ndugu zanguni. Mama mdogo anti, wewe nisamee tu. Chips zikija, mimi nakula na wewe rafiki, na uvunjike. Mbele ya chips mama, utanisamee kwa kweli. Chips zikija mama nakula. Amina, si unakula wote shogangu?
Hapana.
Sawa, hizo shida zenu sio shida zangu mimi mama. Mimi zikija nakula, natumia pesa yake sio kwangu, sio kwako, sio kwako. Mimi nakula.
Datu usizile.
Shogangu, kusoma nasoma lakini na chips nakula.
Datu usizile zile chipsi.
Kwani mimi nimezifuata?
Haya bwana, tuondoke. Amina, unaelekea wapi?
Naelekea hivi ndugu yangu.
Haya poa bwana, sisi tunaelekea hivi, ngoja tuondoke.
Amina, bye.
Aya, bye.
Haya, bye.
Maisha ni changamoto hadi kufikia ndoto. Elimu tuzingatie ili kufikia ndoto. Uvivu pia hatari, achana nao taferi. Oh, oh, oh.
Mpenzi wangu Priska, unajua mimi nakupenda sana wewe.
Be. Najua.
Unajua eh? Sasa kuna kitu kimoja mimi ambayo sikipendi nikimwona wewe ukiwa na Mwalimu James.
Kwanza ile vizee na mandevu yamesimama tapia Osama.
Mimi mwenyewe yule simpendagi basi tu kwa sababu ananilazimisha.
Kumbe kulazimisha. Achana naye kabisa ile, kwanza yule hana hela.
Tatizo ananinunuliaga tu madulo ya jelo tu.
Madulo ya shilingi ngapi? Jelo. Mimi nitakuwa nakupa 10,000.
Kweli?
Kabisa. Mimi nakupenda. Na nataka tukimaliza tu chuo twende tukaoane.
Kweli.
Nikupeleke kwa mama. Atafurahi wewe.
We.
Na vile uko mzuri hivyo.
Ah.
Oh, oh.
Nilikuwa kule hivi kwenye mti.
Hiyo kama umelala, mbona kama uko na nyasi kichwani sasa?
Amna bwana, mimi sikujua kama labda alidondoka kichwani.
Ah bana, nywele zako ni uwekaje vibafu mimi sipendi kwa hivi eti.
Oh, oh.
Mtoto gula bia.
Wewe
Cheka basi.
bana.
Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani tukimaliza hapa chuo mimi nakuoa.
Unanidanganya.
Kweli?
Mungu.
Yaani tukimaliza tu hapo unaenda kuwa mke wangu kabisa. Yani sitaki tu tuchezeane hapa afu tumalizane.
Ni kweli?
Kweli?
Kwa hiyo nikuvumilie.
Wewe nivumilie tu. Usianze kutoka na mabisho bisho hapa chuoni utaona nani.
Amna hata mimi nakuamini lakini.
Nakuamini wewe.
Mimi ndo maana nakupendaga. Basi tu.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Kabisa.
Kweli tena. Yaani hata yule mwalimu James mimi namuenjoy tu kwa sababu unajua yeye yule anajifanya yeye mwamba hapa chuoni.
Hey. Yaani sasa uhuru umezidi. Yaani mbele ya utawala mmekaa na wanawake zenu. Njoni hapa wote. Njoni hapa wote. Nasema mje hapa wote. Njoni hapa wote. Sogea. Haya, wavulana huku, wasichana huku. Wewe ni msichana, wewe ni msichana nakuuliza. Wewe ni msichana? Muone kwanza. Nenda chini. Nenda chini. Nenda chini. Nenda chini. Nenda chini. Mbavu zenu. Huku. Nasema hivi, nataka muende domu mkatoe kila kitu muondoke kwenu. Chukueni mabegi yenu kwenu. Siwataki hapa chuoni kwangu.
Mwalimu tusamehe.
Samaha ya nini? Samaha nini? Muone nyinyi. Tena nawafuatilia kabisa. No. Nisiwakute kabisa huko. Muondoke wote. Chukueni mizigo yenu yote muondoke. Yaone kwanza. Yaani mbele ya utawala mnakaa na wanawake wenu. Halafu na nyinyi sasa mmezidi. No. Priska, baadaye uje ofisini. Kwenda huko. Kwenda huko.
Hivi Priska, kwa nini huyu mwalimu akikukuta wewe umekaa na mvulana anakasirika? Hapo kutakuwa na kitu.
Oh, oh, oh.
Akili ina change idea. Hawa wanafunzi sio watakuja kuferi, bado wadogo wameanza utapeli. Tunakemea madawa, tunakemea kusala, tunakemea msije kupagawa. Wanafunzi wadogo na mna ndoto, mna malengo, mnapata mimba za utoto. Chanzo boda boda, makameramani, wapika chipsi mnahitajika mahakamani. Miaka 30 mnaswekwa ndani. Huyu ndiye Mama Samia, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, eh. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mnalewa sifa, mnavuta shisha.
Be, vipi?
Safi mzima.
Mzima za kwako?
Safi niambie.
Safi, unaelekea wapi?
Naelekea kule nyuma class 1.
Kwenda kufanyaje?
Nampelekea Angel dawa.
Dawa?
Eh.
Dawa za nini?
Ameniomba, anataka atoe mimba.